Wakati usiku watu wamelala, wakatoka hawa watoto watatu wa Amr bin Jamuhi ambaye ni Muawadh wa Muadh na Khallad, wakatoka na Muadh bin Jabal. Hawa walikuwa ni vijana ambao katika umri mmoja. Muadh bin Jabal nadhani ni sahaba maarufu. Kwa hiyo wakatoka vijana wanne usiku, wakatoka kanyata mpaka katika lile Mungu li sanamu. Wahamaluhu min makanihi wa dhahabu bihi ila hufratin li Bani Salama, wakamnyanyua yule Mungu wao kumtoa katika sehemu, wakaenda kumtia katika kisima kimoja cha Bani Salama, yarumuna fiha aqdharihim. Kisima hicho kinatumika mara nyingi kutupia mauchafu, yani vinyesi vile tunakosana na kutupia katika ile kisima. Wakamchukua yule Mungu, Mungu sanamu lao, wakaenda kutupia katika ile kisima kichafu, yani kama mifereji ya maji machafu yote yameelekezwa katika ile shimo, ndio akaenda kumtupia mle. Waadu ila buyutihim duna an ya'lama bihim ahad. Usiku leo kanyata kurudi majumbani wao, hamna yote alikuwa anafahamu. Sio watu wangapi? Watu wanne tu, kwamba kuna tukio limefanyika usiku. Falamma asbaha Amru dalafa ila sanamihi liyuqaddim tahiyata. Ilipofika wakati wa asubuhi, Amr bin Jamuhi akatoka kwa heshima na taadhima, akaenda katika sanamu lake akalipa heshima ya asubuhi na baraka zake, kisha katika shughuli zake. Alipokwenda hakulikuta ile sanamu, kuliangalia katika mahali yake sehemu hakuna. Faqala, akasema, ni nani ambaye ameifanyia uadui sana Mungu wetu katika huu usiku? Jamani, Mungu wetu mbona hayupo sehemu yake? Nani ambaye amemchukua Mungu wetu? Mungu amechukuliwa. Falam yujibuhu ahadun bi shay, ikawa hakuna hata mtu mmoja ambaye alimuitikia wito wake, amemjibu. Basi mzee ikabidi aanze kazi ya kumtafuta Mungu alipo. Fatafiqa yabhath anhu fi dakhil albayti wa kharijiha, akaanza kumtafuta Mungu wake ndani ya nyumba na nje, hadi mifukoni nadhani research. Anatafuta Mungu, yuko wapi Mungu, yuko wapi Mungu, Mungu yuko wapi Mungu, anatafuta hivyo. Mungu anatafutwa. Hasira zikiwa mpaka anatoka mapovu kwa anatafuta Mungu wake. Nani amefanya hivi? Maneno makali makali kabisa. Akiweka hadi, nikimpata, nikimfahamu huyo aliyefanya hili jambo, nitamuonesha adabu yake. Yaani anamchukua Mungu, anampoteza Mungu. Almuhimu, alipokwenda akasema, ungesema kwa yule Mungu wake ametupiwa uso wake ndio umealalia kabisa ile matakataka katika kisima. Faghasalahu wa tahharahu, akamkosha vizuri, akamsafisha, watayyabahu, na akamtia manukato. Waadahu ila makanihi, kisha akamrudisha sehemu yake. Mungu akamkosha vizuri, akampaka mafuta vizuri, akaanza kunukia, akamrudisha katika sehemu yake. Akili za watu. Kisha akasema kutangaza, ama wallahi lau a'lam man fa'ala bika hadha la akhzaituhu, wallahi kama nikimfahamu aliyekufanyia mambo haya we Mungu wangu, nitamtia adabu, nitamwaibisha, nitamfedhesha. Mungu anataka ansari, watu wa kumnusuru asifedheshwe. Falamma kanat al-lailatu athaniya, ilipofika usiku wa pili tena, ikawa tabia ndio hiyo usiku. Ikifika usiku wanarudi katika Mungu, anambeba na kumtupia katika lile shimo. Ikiendelea kazi namna hiyo, wanaendelea kufanya kazi hiyo mpaka yule mzee akasema siku sasa siku kachoka. Mara mwisho kalichukua ile sanamu lake akarudisha nyumbani. Aporudisha akatafuta jambia moja, panga, akalitia katika bega lile sanamu. Faqala, akasema, ya Manatu, ewe Manat, inni wallahi ma a'lam ma yasna bika bihadha, kwa hakika mimi wallahi simfahamu nani anakufanyia ubaya huu, simfahamu hata mmoja kufanyia ubaya kama unavyoona. Fa in kana fika khairun, ikiwa sasa wewe una khairi, analiambia ile Mungu lake, ikiwa kama kweli wewe una khairi, fadfa sharra an nafsika, basi jiepushie shari kwa nafsi yako na hilo panga lilokuwekea. Anayekujia usiku kate kichwa, kalekea sanamu lake panga lijinusuru lenyewe. Wa hadha saifu ma'aka, na hili panga ilijambia liko pamoja na wewe, mimi nakuachia leo usiku jinusuru, akikujia mtu mchinjilie mbali, usione tabu. Thumma awa ila firashisha, kaenda zake kulala usingizi. Almuhimu, watoto walipojua kwamba baba yao tayari ameanza kukoroma usiku, wakaondoka kama kazi yao, kaenda kalibeba. Mara hii sasa walizidisha, walipochukua wakaenda kuitia katika lile shimo, wakatafuta na mbwa aliyekufa, wakaenda kumfunga pamoja na sanamu, wakamtia pamoja. Yaani mbwa aliyekufa, mbwa maiti, mbwa kwanza wenyewe Waarabu wanamdharau, hawampendi, mchafu. Kisha mzoga wa mbwa umeenda kufungwa na Mungu ndani ya shimo. Almuhimu, alipoamka akaanza kumtafuta Mungu wake tena, Mungu hayupo. Akasema huenda nitamkuta kule kwenye shimo kule, vijana huenda wameshamtupia.
Fawajadahu mukabban ala wajhi fil bi'r, akamkuta tena yupo katika kisima akiwa amefungwa na mbwa maiti. Waqad suliba minhu sayf, na panga lile amechukuliwa hanalo. Mungu gani panga umepewa, umeshindwa hata kujami na panga unalo kweli? Falam yukhrijuhu hadhihi almarra, mara hii hakumtoa tena Mungu wake katika heshima. Wa inma tarakahu haythu alqahu wa ansha yaqul, akaliacha mbume mlele dongo lake, kisha akaanza kuimba nashidi yake, anasema wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun wasat bi'ri fi qirn. Sema kwa hakika na hapo kwa Allah, lau kama ungekuwa Mungu kweli wewe usingekuwa pamoja na mbwa katikati ya kisima mmefungwa kamba moja hata siku moja. Huwezi kuwa Mungu wa namna hiyo. Mungu unakubali kufungwa na mbwa katika kisima kichafu. Kwa hiyo kuanzia hapa mzee Amr bin Jamuhi akaachana kabisa na ibada ya masanamu, ikawa ndo mwanzo mpya kuingia katika dini ya Uislamu. Lakini juhudi za watu gani? Watoto. Watoto ambao wameifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto ambao wanafahamu umuhimu wa dini katika maisha ya Muislamu, watoto ambao imani imejengeka katika nyoyo zao, hawaridhiki kuona wazee wao wakiwa nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watumia njia nyingi za hikma kuwalingania katika dini yake. Lakini tuko wapi wale vijana? Wengi sam'an wa ta'a, hatutaki hata kushauriwa, kuwashauri wazee wetu, hili bwana unafanya sio zuri baba, unaona kufanya hivi na hivi na hivi, hakuna. Kwa hiyo hawa watoto walimuokoa mzee wao kutoka katika moto na kumtia katika pepo. Bimaana wewe unaporidhia kuona mzee wako ukazumu katika maasi, ukashinda kumnasihi, ukabakia kama ulivyokuwa, manake unaridhia baba yako abakie katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo Amr bin Jamuhi akawa ameshaingia katika Uislamu, akawa ni mtu ambaye ameshaionja ile imani kweli kweli, baada ya kuona tajriba mambo yamewapita. Kashaona, kashaaburu masanamu, hakuna faida yote katika sanamu, lakini kaona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna khair. Kwa hiyo ilipokuwa imani sasa imeshajengeka katika moyo wa Amr bin Jamuh, mwili wake umeshajengeka kiimani. Simkana siku moja akaona watu wake wanajiandaa kwenda katika vita vya Uhud. Ni mzee tayari na umri miaka 60 na kitu, kisha ana mguu mmoja mbovu, bimaana vitani hawezi kupambana. Baada ya kuona watu wake wanajiandaa kwa ajili ya kwenda vitani, na yeye pia akaanza kutaka kujiandaa kwenda vitani. Watoto wake wakamzuia, akamwambia, baba, wewe katika hali yako hii huwezi kwenda na vitani. Mzee, pumzika nyumbani, sisi vijana tupo, tuachie kazi hii. Kwanza wewe, kwanza moja, umri wako mkubwa; pili, una udhuru wa kisheria. Mwenyezi Mungu amewasamehe watu wenye matatizo ya miguu, wana matatizo ya viwete, manake wasiende katika vita, na wewe ni mmoja katika watu wenyewe wenye udhuru. Kwa hiyo pumzika nyumbani, hakuna kwenda. Almuhimu mzee alikuwa anang'ania watoto, akamwambia hakuna kwenda mzee, wakamzuia. Mzee hakukubali, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Akasema, wanangu hawa wamenizuia nisiende vitani, na mimi nataka niende vitani, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaniruzuku kupata shahada huko katika vitani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwangalia akawaambia watoto wake, da'uhu, mwacheni mzee wenu aende vitani, la'alla Allahu azza wa jalla yarzuquhu shahada, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku baba yenu kufa akiwa amekufa katika hali ushahidi, ni shahidi, kwamba akaipata pepo ya watu waliokuwa mashahidi. Angalia watu walivyokuwa na hamu, yani anajua kabisa umri wangu nikienda vitani sio kama nitaweza kurudi, lakini siwezi kurudi, lengo langu nipate asma daraja ya juu zaidi katika pepo, daraja ya mashahidi. Hawa ndio Waislamu waliotangulia, walikuwa hawaogopi kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao nafsi zao kama Mwenyezi Mungu, wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir. Wapo ambao tayari wameshafariki kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wanasubiria kufa. Wama badalu tabdila, na wala hawajabadilisha kabisa msimamo wao. Kwa Amr bin al-Jamuhi anamng'ang'ania Mtume aruhusiwe kwenda vitani, pamoja na uzee wake, pamoja na ubovu wa miguu yake, matatizo ya miguu alikuwa nao, lakini anataka kwenda katika vita. Mtume akamruhusu, akaomba watoto wake wamruhusu baba yao aende vitani. Baba yao naye pia akajiandaa. Kabla hajaondoka Amr bin Jamuhi akamfuata mke wake na kumwaga. Wadaa mufarikin la yaud, uwago ambao kwamba mtu ambaye hawezi kurejea tena, akajua mimi kwa umri niliokuwa nao hivi sasa sidhani kama naweza kurejea. Anaenda kwa ajili ya kupigana jihadi. Lau kama angetaka kupumzika nyumbani angepumzika. Thumma ittajaha ila alqibla, kisha Amr akaelekea kibla. Wa rafa'a kaffaihi ila samaa, akanyanyua mikono yake mbinguni. Waqala, akasema Allahumma arzuqni shahada, Allah subhanahu wa ta'ala, katika vita hii niruzuku nipate shahada, bi maana nife nikiwa shahidi katika vita hii. Wala taruddani ila ahli khaiban, na wala usirudishe katika wangu nikiwa nimepata hasara katika hili. Bi maana anatamani kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio farku ya baina ya Muislamu na Myahudi. Mayahudi wanaogopa kifo kupita kiasi, wanapenda kuishi. Lakini Waislamu wale lakini waliotengeneza amali zao, ambao wanajua kwa Allah na kitu chao kule wameshatengeneza, siku zote watamani wafi waende kukutana na kitu cha na amali zao. Ukishamwona mtu anataalaka na dunia sana, basi kuna mushkila katika matendo yake, bi maana hajajiandaa vizuri. Kwa hiyo Amr akawa ni katika watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimrudishe katika watu wake isipokuwa amruzuku shahada. Hii maaraka, hii vita iwe ni sababu ya kuiacha dunia, lakini akiwa anaelekea katika njia ya khair. Thumma intalaqa yuhitu bihi abna'u thalatha, wakatoka kuingia vitani akiwa amezungukwa na watoto wake watatu na kundi katika watu wa kabila lake. Maana kutokana na umri wake wanamkinga kinga ili asije kukumbwa na silaha za makafiri na kumuondoa katika maisha. Almuhimu, vita vilivyokuwa vimepamba, watu wakaanza kutawanyika. Kama nakumbuka Ghazwat Uhud, baada ya kuwa Waislamu wameshanyoka vizuri, wameshanyosha makafiri vizuri, wakawa watu wanafuata ghanima zile. Baadaye wakageukwa, baada ya kuzungukwa na Khalid bin Walid kwa nyuma mlima. Baada ya kuwa wameshazungukwa, wakaanza kukimbia, kila mtu anatafuta njia yake. Lakini huyu mzee semekana kando katika kundi la mwanzo la watu waliokwenda kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasemekana kwamba yeye na mtoto wake Muadh wakawa ni katika watu waliokufa katika hii vita vya Uhud, wakiwa na Muhammad Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wanalingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameuza nafsi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah hivi ndio alivyoondoka AMR BIN AL-JAMUHI katika maisha ya dunia, na jinsi gani alivyopitisha umri wake katika maisha ya ukafiri, na jinsi gani alivyoingia katika Uislamu. Sasa jiulize wewe na mimi, nini tunafanya kwa ajili ya Uislamu wetu? Maisha yetu tumeweka kwa ajili ya nini? Kisha baadaye jawabu utaipata mwenyewe na utairekebisha mwenyewe. Wa ila huna subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.